James, umefanya makosa makubwa sana kutaka kumwoa Janet. Wewe hupaswi kuoa mwanamke wa dunia hii. Hivyo basi, hairisha uchumba haraka iwezekanavyo, la sivyo utaangamia wewe na familia yako.
Barua, barua imeleta maumivu kwangu. Yeah.
James, una nini wewe? Sijakuzoea hivyo. Umeshaanza kuchanganyikiwa sasa hivi?
Una maana gani kusema hivyo?
Umeshaanza kuwa chezi. Hii nini?
Romi, ina maana kilichoandikwa ndani ukione.
Hizi ni karatasi. Karatasi ambayo iko tupu.
Mimi sio mjinga. Ina maana kilichoandikwa ndani ukione?
Acha upumbavu wewe. Kuna nini hapa? Hizi karatasi iko tupu kabisa. Umechanganyikiwa sasa hivi. Ukichana kuvizia au sio?
Ina maana wewe haya maandishi huoni kabisa haya maandishi?
Acha upumbavu wewe. Hebu rudi katika akili yako. Wewe karatasi na nini? Karatasi nyeupe kabisa namna hii hapa. Alafu mtu unakuja umechoka. Nikajua natoa kitu cha maana. Kumbe karatasi yani Wewe James. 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 Huyu itakuwa kachanganyikiwa sasa. Huyu itakuwa uko alikotoka kayatimba. Sio kawaida kabisa. Okay. Ngoja.
Habari yako shemeji?
Salama shemeji yangu, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri nashukuru.
Naona umekuja kunitembelea leo.
Ndio shemeji yangu.
Karibu sana.
Usijali. Lakini nilivyokuzoea tofauti na nilivyokukuta leo.
Nipo kawaida shemeji yangu. Si unajua sasa hivi najiandaa kwa ajili ya harusi. Kwa nina muda mwingi sana wa kufikiria. Usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Kama upo sawa. Shem, mimi nimekuja. Kuna kitu kinanisibu kwenye moyo wangu.
Ni kitu gani hicho shemeji yangu?
Unajua fika mimi na Janet ni mtu na rafiki yake. Na sio rafiki tu, tupo karibu sana. Kama kidole na pete.
Sawa sawa.
Unajua nini Shem? Kabla ya wewe kumfahamu Janet, Janet alikuwa na mwanaume wake. Na huyo mwanaume ndio mwanaume wake wa kwanza. Kama unavyojua Shem, sisi wanawake ni ngumu sana kusahau waume zetu wa kwanza. Sasa yule mwanaume karudi. Kinachonisikitisha, usiku wa jana walikuwa wote.
Yaani bado sikuelewi unamaanisha nini shemeji? Kwamba Janet alikuwa na mwanaume mwingine?
Ni kweli kabisa. Ukweli wote ndio huo. Cha msingi kuwa tu makini. Sawa shemeji yangu?
Hivi inawezekanaje mtu yupo kwenye uchumba na anatarajiwa kuolewa alafu aanze kutengeneza mahusiano na mtu mwingine? Hivi unanitania ama huku serious?
Hapana shemeji yangu, sikutanii. Huo ndio ukweli wote ninaokuambia. Ila mimi nakuonea huruma sana.
Ninaamini sana maneno yako kwa sababu sio mara ya kwanza unaniletea taarifa na kila unachoniambia kinakuwa ni kweli. Lakini
Ila usiwe na wasiwasi. Mimi ninachokuambia tu, uwe makini sana. Janet rafiki yangu, nikwambie kitu ndugu wangu.
Niambie.
Kusema ukweli, siongee unafiki na sijawahi kuongea unafiki kama unavyonijua udugu wako.
Wewe tena auishiwagi na mambo.
Kusema ukweli, nikupe maua yako. Umepata mwanaume mtulivu, umepata mwanaume bora. Yaani hapo unavyoniona na kimuhemuhe, natamani hata harusi ingekuwa kesho.
We.
Nataka siku ya harusi yako kila mtu ajue mimi ni nani kwako, kwa jinsi ninavyokupenda Janet.
Kama nakuona vile Nana. Dada Kamati.
Ila cha kukushauri udugu wangu, kuwa makini na mume wako mtarajiwa, maana hapa ni mjini, watu wengi sana ni wajanja. Ukilala tu kidogo, ukiamka usingizini, watu washapita na mume wako.
Nana bwana, ondoa shaka tu. Namwamini sana James na yeye pia ananiamini. Mimi nadhani hilo tu linatosha sisi kufika mbali.
Janet, he, usiamini wanaume.
Hey, Nasra.
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
Hey, jamani. Kwani unijui? Mimi si rafiki yako?
Rafiki? Ni rafiki gani ambaye sikutambui?
Usijali. Utanijua tu.
Ulikuwa unasemaje?
Hongera kwa maandalizi ya harusi ya mdogo wako.
Wewe umejuaje yote haya?
He, jambo la heri kama hilo nishindwe kulijua? Tuachane na hilo. Niko hapa nina ujumbe wako mzuri nataka nikupatie. Iko hivi. Mchumba aliye naye mdogo wako Janet sio mchumba wake, ni mchumba wa mtu mwingine. Sasa basi, hiyo ndoa haitofungwa kamwe.